Mstari huu wa 11 na 12 ni mistari mitamu sana. Naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto wa mwisho na miisho ya dunia. Maneno mengine ukiyasoma nyakati fulani unasema, ah, hapa limaanisha nini? Lakini leo kwa kweli siulizi swali lolote. Kama kuna kipindi Yesu ameamua kujibu, kama nilivyowaambia Jumapili iliyopita, ni wakati huu. Haruhusu tena kuchezewa kwa kanisa, kuchezewa kwa Wakristo, kumwagika kwa damu. Na kama nilivyowaambia wiki iliyopita, kila tone la damu lililomwagika litalipiwa. Yesu hataruhusu tone liende bure. Tuliishi kwa masikitiko kwamba Wakristo wanakatwa mapanga, wanauawa, damu inamwagika. Hakuna tena kwamba wameteswa, hiyo haina nguvu. Sasa labda wenzangu wengine sio wepesi sana kufuatilia mambo. Mimi nafuatilia mpaka wakati mwingine naudhi wenzangu pale nyumbani, maana nasikilizaga taarifa tu, mengine sikilizi. Kwa sasa hivi mnafahamu kwamba Wakristo 30,000 wa Iran wamesimama, wanasema Iran for Jesus. Sasa mimi sijali mambo ya vita, hao wanapiganaga hivyo hivyo tangu zamani, wamezoea. Lakini Iran for Jesus. Niliwaambia pia Jumapili iliyopita, katika taifa lililokataa habari za Yesu ni Wayahudi. Sasa Netanyahu kabla ya vita kuanza alisema, mimi habari za Yesu ondoeni hapa, kwa sababu hajatusaidia miaka yote 2000. Mimi sitegemei kwamba atatusaidia hapa, tukazane wenyewe. Huyu Yesu wa Wakristo waachie Wakristo, na wapenda Wakristo na waheshimu Wakristo, wananisaidia sana, lakini habari za huyo Masihi hata amesema hivi. Wamesafiri pamoja na yule niliwashuhudia wiki iliyopita, strategist, mtu ambaye ni wa kuweka mikakati ya vita, waziri huyo. Wamesafiri wote, si wakakutana na materrorist. Yeye akapona akasepa, lakini yule strategist kafumuliwa. Siku alipohutubia yule alijiuzuru uwaziri. Alipohutubia alivyokutana na Yesu, walikusanyika watu 150,000. Na baada ya hotuba yake watu walinyosha mkono, na mimi nimekutana na Yesu, na mimi nimemwona Yesu kwenye ndoto, na mimi nimemwona Yesu kwenye ndoto. Kwa hiyo Yesu sasa hivi anawahubiri mataifa yote, mgayaugata. Wanahubiriwa wote, hakuna mtu atakayeleta kisingizio kwamba mimi sikuhubiriwa. Hata hawa viongozi wapinzani wakubwa, makomunisti, sio wa China wa wapi, watahubiriwa, wanahubiriwa, itafika injili wataipata. Nasema tu shuhuda, nitahubiri. Halafu huyu mheshimiwa aliyelipuliwa na Wamarekani, ninyi mnamjua jina, mimi sitaki kuliletea kanisa matatizo. Huyu aliambiwa na nesi wake binafsi kwamba wewe salama yako ni kumpokea Yesu. Akaambia toka hapa, kwani alipita masaa 3 fumu, kichwa juu miguu chini. Yesu sasa hivi anawahubiri mataifa yote, ambao wanakataa ni shauri lao. Na sehemu ya neno.